Shetani hufanya kazi kwa kutumia njia kuu nne, na katika njia hizi ndio zimempa yeye ufanisi mkubwa wa kufanikisha majukumu yake na kazi zake. Katika njia hii kuna njia ya kwanza ambayo ni udanganyifu, njia ya pili ni mashtaka, njia ya tatu ni magonjwa na njia ya nne ni mateso. Sasa katika hizi njia kubwa nne anazozitumia kuweza kufanikisha utendaji kazi wake pamoja na jopo lake ili kujenga ufalme wake, tutakwenda kuangalia kwa hatua moja baada ya nyingine kwamba hizi njia zimekuwa ni kwa namna gani na amekuwa akijipatia ufuasi kwa njia ipi. Lakini kabla ya hapo, ningeomba nisome katika kitabu kile cha waraka wa pili kwa Korintho 4 mstari wa 3 hadi wa 4, anasema: lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea. Mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, sura yake Mungu. Kwa hiyo Mungu wa dunia hii anasemwa, ambaye ndiye Shetani, kazi yake ni kupofusha fikra za watu ili wasiweze kuiamini injili, na hii ndio inasababisha injili iweze kuonekana kana kwamba imestirika au neno la Mungu limeonekana kama limestirika. Katika mbinu kama hizi, tukianza na ile mbinu yetu ya kwanza ya udanganyifu anayoitumia, tutaona jinsi ambavyo alivyosababisha maafa makubwa kuingia katika uso wa dunia hii na kusababishia laana ambayo imeendelea kukamata kizazi hata kizazi. Tukianza katika Mwanzo 3 ile sura ya kwanza, tukiendelea, anasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti wa bustani. Unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani ambavyo Ibilisi huyu kwa hila na kwa ujanja mwingi amekuwa akitumia njia nyingi kuhakikisha kwamba analeta udanganyifu. Kwa kupitia Hawa aliweza kumdanganya na hata kumsababishia aingie kwenye hatia ya kumkosea Mungu. Lakini jambo hili linathibitishwa pia katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 14 anasema, wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Kwa hiyo njia hii ya kwanza ya udanganyifu anayoitumia kwa ajili ya kujenga ufalme wake na kuimarisha utawala wake ni kwamba Biblia inathibitisha katika Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 14 kwamba Adamu hakudanganywa, isipokuwa mwanamke alidanganywa na akafikia katika hatua kabisa ya kukosa. Lakini tunapoangalia pia katika sura ya pili, waraka wa pili wa Wakorintho sura ile ya 11 mstari wa 13 na 15, anasema Shetani hujibadilisha mwenyewe na kuwa malaika wa nuru, na mitume wake Shetani huweza kujigeuza na kuwa mfano wa mitume wa Kristo. Kwa hii inaonyesha ni kwa namna gani udanganyifu kama ndio njia ya kwanza aliyoiamini kwamba inaweza ikampa mafanikio makubwa na ufanisi mkubwa katika kujenga ufalme wake, amekuwa akijigeuza kuwa malaika wa nuru. Anasema hata mitume wake au mawakala wake wanajigeuza waonekana kana kwamba ni mitume wa Kristo. Ndio maana tunashuhudia wimbi kubwa kupitia njia hii ya udanganyifu lililojiibua likijiita kwamba wao ni Wakristo ambao wametumwa na Kristo, ambao wanamhubiri Kristo, lakini pia wakitokea manabii wa uongo kama anavyoeleza. Kwa hiyo haya yote ni mafunuo ya yule adui kwa mbinu hii ya kwanza yenye ufanisi mkubwa ambayo imepata kibali kwake kuweza kumfanikisha katika mambo mengi. Manabii wengi wa uongo wametokea, manabii wengi na makristo wengi wa uongo wameibuka katika uso wa dunia wakifundisha leo mapotofu na kuwatoa watu katika njia ya Bwana. Katika pointi ya pili ni ile tunayozungumzia mashtaka. Shetani amekuwa ni mshtaki wa ndugu zetu kama inavyoelezwa katika kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 na mstari ule wa 11, lakini pia sura ya pili ya Ayubu mstari ule wa 4 na wa 5. Anasema alimshtaki Ayubu kwa Mungu. Amekuwa akimshtaki na kwa jambo hili anaendelea pia katika Ufunuo 12 ule mstari wa 10 anasema ni mshtaki wa ndugu zetu. Kwa hiyo kwa kupitia njia hii ya ushtaki imekuwa ni njia inayomsaidia yeye kujipatia uwezo mkubwa katika kutekeleza matakwa yake. Kwa sasa jambo hili limekuwa likileta matatizo makubwa sana katika jamii na kufanikisha mfumo wake wa utendaji wake uweze kwenda vizuri. Hatua ile ya tatu ni magonjwa. Tunaposoma katika ile Ayubu sura ya 2 mstari wa 7, Alimpiga Ayubu kwa majipu mabaya. Kwa hiyo ili kuwadhoofisha watu wa Mungu na ili kuwaingiza watu kwenye matatizo, anatumia hii njia ya magonjwa. Lakini pia kama haitoshi, tunaangalia pia katika Luka 13, ule mstari wa sura ya 13 ya Luka mstari wa 16 anasema Shetani alimfunga mwanamke kwa ugonjwa kwa muda wa miaka 18. Yule mama aliyekuwa amefungwa kwa muda wa miaka 18 akitokwa na damu. Jambo hili ameendelea kuwa akilitumia na hata katika ulimwengu wa leo, maradhi yamekuwa ndiyo silaha yake kubwa katika kufanikisha utawala wake. Amekuwa akiwapiga watu kwa magonjwa, kwa mapepo, kwa matatizo mbalimbali, na uso wa dunia umevurugwa na magonjwa, hali ambayo imepoteza tumaini kwa watu wengi. Basi katika hatua hizi tatu zote tunazoziangalia, zote zinaonyesha ni kwa namna gani zimekuwa na ufanisi mkubwa katika utendaji kazi wake huyu adui Ibilisi Shetani. Kwa hiyo basi, kwa kuiangalia na kuimalizia ile hatua ya mwisho ya nne, nitamkaribisha mtumishi wa Bwana Joseph aweze kuja kutukamilishia hii ungo ya mwisho ya kuweza kuangalia njia kubwa nne ambazo shetani anazitumia katika kufanikisha kazi yake. Basi endelea kuwa na amani ya Bwana na huku ukiendelea kutafakari haya yote ambayo tunaendelea kuyaangazia katika maandiko matakatifu.
Asante sana. Basi tunaendelea na katika somo letu hili la shetani hufanya kazi kwa kutumia njia kuu nne ili kuweza kukamilisha kazi yake ambayo huwa anaifanya. Basi tumeshaona mtumishi Emmanuel ameweza kufanua njia ya kwanza udanganyifu, njia ya pili ya mashtaka, njia ya tatu ya magonjwa, na pia katika njia ya nne nitaielezea ni njia ya mateso. Ni kwamba shetani anatumia mateso ili kuweza kuwadanganya au kuweza kukamilisha kazi yake yote ambayo anataka kuifanya katika ulimwengu. Na katika njia ya mateso, ukiangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 8, ni kwamba shetani ni kama simba anayenguruma akitafuta kumharibu na kila Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa shetani hutumia njia ya mateso, ni kama simba anayenguruma akitafuta kumharibu kila Mkristo. Kwa hiyo kwa namna mbalimbali za mateso, dhiki mbalimbali anasababisha ili kuweza kumharibu au kuweza kumteka Mkristo. Basi tunaendelea pia ni kwamba kuna tumaini pia hapa mbele, ni kwamba tunaweza kumshinda shetani kwa kupitia njia mbalimbali. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 na ule mstari wa 11, ni kwamba kwa kupitia damu ya mwana kondoo wa Mungu na kwa neno la ushuhuda wetu. Kwa kupitia damu ya mwana kondoo wa Mungu na kwa neno la ushuhuda wetu tunaweza pia kuweza kumshinda shetani pamoja na mbinu zote hizi ambazo anaweza kuzitumia kama mbinu za udanganyifu, mashitaka, magonjwa pamoja na mateso. Kwa kupitia damu ya mwana kondoo tunaweza kumshinda shetani. Lakini pia katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 na ule mstari wa 7, kwa kutumia neno la Mungu, tukitumia neno la Mungu pia tunaweza kumshinda shetani. Ukifuatilia katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 na ule mstari wa 7 ameweza kueleza vizuri kabisa. Kwa hiyo ukiwa nyumbani waweza kusoma. Lakini pia katika kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 na ule mstari wa 7 pia inasema kwa kumpinga shetani, kwa kumpinga shetani. Kwa hiyo kwa kwenda kinyume na shetani vile vile tunaweza tukamshinda shetani pamoja na njia zake zote nne ambazo anaweza kuzitumia. Lakini pia katika kitabu cha Warumi ile sura ya 12 na ule mstari wa 21, kwa kushinda ubaya kwa wema, pia kwa kutumia hii kauli mbiu inasema kushinda ubaya kwa wema, tunaweza pia kumshinda shetani pamoja na mbinu zake zote anazoweza kutumia ikiwemo udanganyifu, mateso pamoja na magonjwa. Lakini pia katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 20 na ule mstari wa 10, shetani ataharibiwa katika ziwa la moto. Pia tunao tumaini kwamba shetani ataharibiwa kabisa katika ziwa la moto, atabaki akiungua katika ziwa la moto. Ili tumaini kwetu ni kwamba tutamshinda shetani. Lakini pia katika kitabu cha Ezekiel ile sura ya 28 na ule mstari wa 12 ni kwamba shetani atakuwa majivu mbele ya wenye haki. Ni kwamba pamoja na njia zote zinazotumia ili kuweza kuwalaghai wanadamu au kukamilisha kazi yake anayoifanya, Ni kwamba sasa tunaotumaini ni kwamba shetani pia atakuwa majivu mbele za macho ya wenye haki. Kwa mimi na ndugu yangu tunalo tumaini la kwamba shetani atakuwa majivu. Lakini pia kwa kumalizia, katika kitabu cha Ezekiel ile sura ya 28 na ule mstari wa 19, shetani hata kuwepo tena hata milele. Mwisho wa yote tunaona kwamba shetani hata kuwepo tena baada ya mambo yote kuyafanya, pamoja na udanganyifu atakuwa anaufanya, mwisho na mwisho basi tunaona kwamba atafutiliwa mbali, kama tulivyoona, atakuwa majivu, atakuwa katika ziwa la moto, atakuwa majivu pia. Mwisho wa yote kwa yote tunaona kwamba shetani hatakuwepo. Yote ni matumaini, ni kwamba njia tunaweza kumshinda shetani, na tunao matumaini kwamba shetani hatakuwepo tena milele na milele hadi mwisho wa wakati. Basi kwa kusindikiza ujumbe huu, nipende tu kuambia kwamba usikose kufuatia masomo mengine katika channel hii ya YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia kama una swali waweza kuwasiliana nasi kwa namba za simu zitakazoonekana hapo mbele ya skrini, waweza kutafuta, tutakuwa online muda wote. Kwa kufuatilia masomo zaidi usikose kusubscribe. Asante, Mungu akubariki.